Uongozi wa klabu ya Azam FC umesikitishwa na taarifa zilizoshushwa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii nchini Kenya kwamba mabingwa hao wa Afrika Mashariki na Kati Kagame walitoa kitita cha shilingi milioni 30 za Kenya ili watwae taji hilo. Tuhuma hizo zimekuja baada ya Azam FC kujiunga na kuifunga Gor Mahia magoli 2-0 katika mchezo wa fainali uliochezwa Jumapili ya wiki iliyopita katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hassan Vula amefanya mahojiano maalum na afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Saad Kawemba kuhusiana na madai haya.
Waswahili wanasema uongo usipotolea ufafanuzi ugeuka kuwa kweli. Ni siku chache tu baada ya Azam FC kutoa moja kati ya mataji yenye heshima kubwa Afrika Mashariki na Kati, zimezuka tuhuma huko nchini Kenya. Azam TV moja kwa moja kwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Azam FC Saad Kawemba juu ya jambo hili, tamko ni lipi?
Yeah, kwanza kabisa tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama club kwa sababu sisi tuweza kupata ubingwa huo. Wenzetu walikuwa wanautaka kwa kila hali kama tulikuwa tunahitaji sisi, lakini walisahau kwamba sisi tuna nafasi tulikuwa na dhamana ya kuipa nchi heshima, na dhamana hiyo tumeifanya kwa juhudi zote kuhakikisha tunafanya hivyo. Lakini kwa masikitiko makubwa sana tumepokea taarifa na tumesoma kwenye mitandao kwamba mchezo ule ulikuwa na haukuwa na fair play, kwamba Azam tumetumika katika kununua mchezo ule na kwamba ushindi wetu sisi ni wa kununua. Tunasikitika kwa kauli hiyo, na tuna yote ambaye alianzisha maneno hayo kwamba wanatakiwa kujua Azam ni timu ambayo ina heshima, ni timu ambayo ni brand ambayo ni kubwa kama Azam wenyewe ilivyo, na tunaheshimu sana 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 principle of fair play. Hatuna mashinikizo yote katika kushinda mchezo wote ule, wala tunapopoteza mchezo hatuna mashinikizo yote kama Azam FC. Kwa hiyo lengo letu tunapokuwa tunashiriki mashindano yote tunatimiza principle ya fair play. Kwa hiyo ni masikitiko kwa kweli kuona kwamba mpira unaingizwa kwenye disarray kubwa kiasi hicho, kwamba kuna kuwa na watu wanapanga matokeo. Kwa hiyo Waswahili wanasema ukiona unazungumza jambo fulani basi ujue kwamba analizungumza na uzoefu wa kulitenda. Kwenye mashindano ambayo ya makubwa kama hayo, jambo kama hilo kwa kweli ni swala ambalo halikubaliki, na kama Azam tunasema kwamba kwa kweli tungependa kujua hao walioandika walikuwa na dhamira gani, na tungetakiwa tuombe radhi kwa hilo. Lakini kama klabu tunawachia wenye mashindano yao wenyewe ambao ndio waandaaji wakubwa CECAFA, watafuta namna ya kulisimamia hilo. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Na sisi tukiwa na Azam FC tulisema toka mwanzoni tunaheshimu Gor Mahia, ni timu nzuri, lakini kama watu waliweza kukaa miaka 30 hawajapata kikombe, nashangaa kwa nini mwaka wa 31 wanapiga kelele, wakati sisi tuna miaka 8 kwenye existence na tumecheza fainali 2 na tumeshiriki mara 3. Kwa hiyo tunadhani kwamba kwa mtu yote ambaye anafanya tathmini ya mpira alikuwa anatakiwa kuelewa kwamba Azam FC ilikuwa ni timu tofauti na Gor Mahia kwenye mashindano haya. Na advantage yetu ya pili ni kwamba wakumbuke tuliingia kwenye mechi ya fainali tukiwa hatujafungwa hata mchezo mmoja, na wenzetu walikuwa tayari wameshafungwa magoli 4, ingawa walikuwa na scoring nzuri. Lakini kwa maana ya mpira, maana yake sisi tulikuwa na uwezo wa kushinda goli 1-0, na wao walikuwa hawana uwezo wa kushinda goli 1-0, kwa sababu record za michezo yao mingi kwamba walikuwa wakifungwa na sisi tulikuwa hatufungwi. Sasa mtu anapoandika article kama hiyo na inatoka kwenye nchi husika ambayo ilikuwa kwenye mashindano, inatupa masikitiko makubwa sana.
Mtazamaji, ni Saad Kawemba, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Azam FC, na sina shaka ufafanuzi umeusikia na hicho ndicho kilichosemwa na Azam FC.